Kaunti ya Taita Taveta ni mojawapo kati ya kaunti nchini ambazo zinashuhudia mabadiliko ya hali ya hewa, hii ikiwa ni zaidi ya miongo 4 sasa kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa. Msikilizaji, mbali na eneo hili kuzingirwa na asilimia 62 ya misitu, yani mbuga, na ambayo huchangia uwepo wa mvua, matokeo yake yamekuwa kinyume na matarajio ya wakazi wengi ambao hujihusisha na ukulima wa mimea pamoja na ufugaji. Ni baada ya maeneo mengi ya kaunti kukumbwa na ukame. Lakini tukiangazia mabadiliko ya hali ya hewa, hatutasahau baadhi ya masuala ambayo yanachangia hali ya hewa kubadilika, ambapo ni ukataji ovyo wa miti, uchomaji makaa, mioto, uchimbaji madini na kadhalika. Ni hali ambayo imepelekea hamasa kutolewa na viongozi mbalimbali juu ya athari za mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na uharibifu wa mazingira, hatua ambayo imepelekea shughuli za ukulima wa mimea pamoja na ufugaji kuathirika pakubwa. Na niko katika eneo hili la Mwakitau ambapo ni mwendo wa dakika kama 45 hivi kutoka mji mwa Voi, na hapa nakutana na mkulima mmoja kwa jina almaarufu kama Mama Rukia. Hapa anatueleza jinsi ambavyo amekuwa akiathirika na hali hii ya ukame. Kwanza kabisa, wewe kama mkulima na mkazi wa eneo hili la Mwakitau, labda pengine ni mmeweza kuathirika vipi kutokana na hiki kiangazi katika eneo hili?
Shida yenye tunapitia hapa, changamoto zenye ziko hapa, kumekauka sana, kumekauka sana juu watu wamekata miti na kuchoma makaa. Sasa kunakuwa kuna kiangazi, mimea hakuna, hatuna lolote. Kwanza mtu wa chini hana kitu ya kujisaidia, sababu sasa ametegemea mvua, mvua hakuna.
Na labda pengine mvua yenyewe huku mara kwa mara huwa inanyesha kama siku gani ama inanyesha baada ya wakati kama gani?
Sasa yanyesha baada ya miezi kama 5, na ikinyesha yanyesha mara moja, yaleta mafuriko basi.
Okay. Sinasikia kwamba nyinyi hapa ndio huwa mnafanya hiyo mambo na kukata miti ama mnachoma makaa. Muone kama hiyo ndio inasababisha hali hii inakuwa mbaya zaidi.
Yawezekana ni hiyo, lakini sababu ya kukata miti hatuna njia ingine ya kujipa daily bread. Sasa tunachoma makaa tunapata ili tupate riziki. Tukichoma makaa tunauza, tunapata riziki. Juu hapa hakuna industry, hakuna chochote utajipa nayo kisiki.
Robinson Asira ambaye ni mkurugenzi mkuu wa idara ya utabiri wa hali ya anga kaunti hii anasema kutokana na unyevunyevu kutoka kwa bahari Hindi umekuwa na athari kubwa kwa maeneo ya nyanda za juu za kaunti, hasa Wundanyi kuelekea mlima Chyulu ambazo ndizo tegemeo kubwa kwa mvua, na ambayo imepelekea maeneo mengi ya kaunti kuwa na hali isiyotabirika, hapa maeneo mengi yakipata mvua na mengine yakikosa kabisa. Labda pengine wewe kama mkurugenzi mkuu wa idara ya utabiri wa hali ya anga katika kaunti hii ya Taita Taveta, hali ya ukame hasa katika eneo hili unadhani kwamba imesababishwa na nini hasa kiini chake?
Kuna sehemu ya pili ambayo ina affect milima za Taita, huwa naita Taita sub county na milima. Milima sasa, kwa mfano ukitoka kule kwa Wundanyi na sehemu kama za Kasigau na Chyulu, utapata ya kwamba huwa kuna tofauti kidogo, wanapata mvua ambayo ni nyingi kuliko sehemu zingine, lakini ile system ina drive hiyo mvua ni moja. Kama kwa mfano kuna warming to the west of the Indian Ocean. Sasa hiyo moisture yote ndio inakuja upande huu wa kwetu. Kwa terminologies zetu tunaita Indian Ocean Dipole, ni positive.
Naye Charity Mwangasha kutoka afisi ya kilimo Voi akiongelea suala hilo ametoa changamoto kwa wakulima kuanza kuhifadhi maji wakati wa mvua ili kuwasaidia wakati wa kiangazi, sawa na kupanda mimea isiyochukua muda mrefu kama njia mojawapo ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Jina langu ni Charity Mwangasha, nawakilisha ofisi ya kilimo hapa Voi. Ni vizuri wakulima ambao wanajishughulisha katika kilimo cha kunyunyiza waweze kuyahifadhi maji haya katika vidimbwi kama vile farm ponds. Nikishuka kwa nyanda za chini, tunaendelea kuwahimiza wakulima wajivunie mimea ambazo hazichukui muda mrefu shambani kama vile pojo, toroko na hata maharagwe na mtama. Kwa sababu tulivyoelezewa ni kwamba mvua za nyanda za chini bado zitaendelea kuwa za chini zikilinganishwa na mvua za nyanda za juu.
Ni swala ambalo limevutia hisia za viongozi mbalimbali wa kaunti, akiwemo naibu gavana wa kaunti hii ya Taita Taveta Majela Mlahui, akiongea katika hafla ya upanzi wa miti katika eneo bunge la Mwatate. Vilevile kutokana na hali ya kiangazi inayoendelea kushuhudiwa mara kwa mara, anahimiza wakazi kupanda miti kwa wingi na vilevile kuyatunza mazingira.
Kilio kikubwa sana katika kaunti yetu huwa ni maji, kando ya miti. Na haya maji yatatoka wapi kama hatuna miti? Haya maji yatatoka wapi kama hatulindi mazingira yetu? Haya maji tutakuwa tunayavuna kutoka hizi buildings kivipi kama hakujanyesha? So we must take care of our environment.
Ni usemi ambao umetiliwa mkazo na mbunge wa Mwatate Andrew Mwadime, ambaye akiongea katika hafla hiyo ya upanzi wa miti ameelezea haja ya kurejeshwa kwa mandhari ya zamani ambapo hali ya hewa ilikuwa nzuri kupitia upandaji wa miti kwa wingi.
If at all, alongside the 10 commandments of God, if there will be another commandment which will come, the 11th one, itakuwa si ingine bali it is on environment. Si wakati mvua Mwenyezi Mungu amefungua zile mbingu zake, akisheni kila mmoja anapanda ule mti wake, a make sure umeota, manake bila miti kwa kweli ardhi yetu imekuwa mbaya.
Msikilizaji, mabadiliko ya hali ya hewa imepelekea athari si haba kwa wakazi wa kaunti ya Taita Taveta, ambapo kwanza kabisa kutokana na kiangazi, hali hii imepelekea migogoro baina ya wakazi na wanyamapori ambao hutoka katika mbuga na kutatiza binadamu ukitafuta maji na lishe, hasa katika maeneo ya Mwakitau, Maungu, Kasigau na maeneo mengine ya kaunti ya Taita Taveta.
Na wewe kama mkazi wa eneo hili la Kasigau, labda pengine, maanake naona nyinyi karibu wote hapa nyinyi ni wakulima, na naona wengine wamepanda, wengine bado hawajapanda. Labda pengine changamoto zenu kubwa ambazo mnazozipitia katika eneo hili la Kasigau ni gani hivi?
Kwanza kabisa mimi ningesema kwa majina naitwa Peter Mwatia na mimi ni mkazi wa Kasigau. Changamoto kubwa hapa kwetu ni shida ya ndovu. Tunapopanda mahindi kama vile tumepanda mahindi, maragwe, miogo, hasa ndovu wakija wanakuja wanatuharibia, wanaharibu mavuno yetu. Sasa sisi kipato chetu kinakuwa cha chini, na hii imesababishwa na ukame kule mbungani. Sasa ndo unapata sasa ndovu wanakuja kwetu wanatuharibia mavuno. Sasa sisi chakula kupata inakuwa shida kweli.
Si hayo tu, usalama wa chakula umekuwa gumzo ndani ya kaunti hii. Ni baada ya maeneo mengi hasa Bura, Mwashuma, Mwakitau, Gimba, Ndome kuathirika pakubwa kutokana na ukosefu wa mvua, hali ambayo imepelekea mimea shambani kukauka na wanyama kuathirika. Bruno Mwakireti ni mmoja wa wakazi katika eneo la Gimba, kaunti hii ya Taita Taveta, ambaye ameathirika sana kutokana na hali hii ya kiangazi.
Wakazi wa eneo hili la Gimba, Taita Taveta, labda pengine imeweza kuathirika kivipi na hiki kiangazi hasa eneo hili?
Kwa majina naitwa Bruno Mwachua Mwakreti, mimi natoka kijiji cha Gimba ambako Kaloleni hadi kwa eneo hili la Voi sub county. Na kwa ukweli kiangazi kimetuathiri sana kwa sababu vyakula vimepanda bei, kwa sababu vinatoka kaunti za mbali. Kaunti yetu haina chakula cha kutosha, tukisimamia kwamba ama tukisema kwamba sub county hii ya Voi chakula hakiko. Voi sub county inategemea chakula kutoka kaunti zingine za nje. Na hii inaletwa na changamoto ya kwamba mvua haiko kwa wingi ama haitoshi ya kuweza kutoa mavuno kutoka shambani ya kutosha ndio yaweze kutuwezesha kuwa na chakula cha kutosha.
Na unaona kwamba ni mambo gani hasa ambayo yamepelekea mpaka hali hii ya kiangazi ikawa jinsi ilivyo?
Na sababu kubwa ni kwa sababu sisi wenyewe binadamu tumepotea. Tumepotea kwa menendo ya kidini ama upande wa Mwenyezi Mungu tumepotea. Kwa sababu ukiangalia kwa saa hii yale mambo yanafanyika kwa dunia hii, kama vile msanii mmoja aliimba, kazi za usiku zimegeuzwa kuwa za mchana. Sidhani kama Mwenyezi Mungu anapendezwa na haya maisha tunayoishi kwa saizi, tukilinganisha na babu zetu yale maisha walikuwa wanaishi. Kwa hivyo hizi ni zile baadhi ya sababu ambazo zinafanya paka weather climate imechange, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye kunyesha mvua, na kwa sababu anakasirishwa na yale ambayo tunayafanya, ndio naona kwamba hiyo ndio imefanya paka tukaweza kupoteza mwelekeo ama kupata ile mvua kutoka kwa Mungu kama vile zamani ilikuwa inatoka.
Vile vile swala la mafuriko halijaachwa nyuma katika mabadiliko ya hali ya hewa, kama anavyoelezea mbunge wa Voi Jones Mlolwa.
Taita Taveta ni kaunti moja ambayo iliathirika sana wakati wa mvua ambayo ilikuwa inanyesha.
Kwa hivyo hata serikali inaelewa, tumewaeleza, tumeongea na wale wanahusika. Tunatarajia kwamba tutapata pesa zaidi za kutengeneza zaidi pale hasa ambapo kunaharibika. We want to see zile section mbaya mbaya kama pale tumekuja tukishuka tukiangalia tuone kwamba zinaweza kutengenezwa.
Lakini wengi wakikadiria hasara kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Thomas Njage ambaye ni mkulima kutoka Ndome amekuwa akijishughulisha na kilimo cha unyunyiziaji na kupata faida si haba.
Mimi ndio mwanzilishi wa hii mnasikia watermelon, hiyo ilifaulu. Sasa nimeingilia kilimo tena ya tomato, bado imefaulu kabisa. Nimejaribu mahindi naye imekubali kabisa.
Chimba borehole pale, na kuna borehole lingine pale, tangi moja inachukua 4000 liters na kuna ingine inachukua 100 liters. Sasa hiyo yote tukiweka pamoja, tufungulie kuje kwa hizi drips, ndio maana unakuta hii drips inachukua maji kidogo, kwa sababu inakuja kama tone.
Hayo yakijiri, Boniface Mwelema, mkazi kutoka Mwakitau na mtabiri wa hali ya hewa wa jadi, anakiri kwamba siku hizi hali ya hewa imebadilika ikilinganishwa na siku za awali ambapo alitumia mbinu za kiasili kutabiri hali ya hewa. Hapa anaelezea jinsi alivyokuwa akitumia mbinu hizo kutabiri hali ya hewa.
Wakati wa wazee ama traditional, ukishaona hiyo nyota na muda ule ni wa kutarajiwa mvua, na hiyo nyota ikionekana, basi tayari watu wanakuwa na matumaini kuna mvua ya kutosha. Mawingu wakati wa jioni hulala kwenye huo mlima na ni mawingu meusi. Yakilala hapo kwa huo mlima kwa wakati huo wa jioni, basi tayari tunaambiana kwamba jamani, wakati umefika. Baada ya siku 3 hakikisha umeanza kupanda, alafu mvua itafuatilia.
Robinson Asira ambaye ni mkurugenzi mkuu wa idara ya utabiri wa hali ya anga katika kaunti hii anatoa wito kwa wakazi kufuatilia ripoti za kila mara kutoka kwa idara hiyo ili kuwasaidia kuendana na ushauri wa kuwawezesha kukabiliana na hali ya mabadiliko ya hali ya hewa ndani ya kaunti hii ya Taita Taveta.
Wewe kama mkurugenzi mkuu wa idara ya utabiri wa hali ya anga, tumeshuhudia eneo hili la Taita Taveta likiwa liko kame sana, maeneo mengi ni kame, watu wengi wamepanda hawajapata mahindi, hawajapata mavuno. Labda pengine unaweza ukatoa ushauri gani kwa wakulima wakati huu wa kiangazi?
Kwa wakati huu wa kiangazi tunajua ya kwamba kwenye kaunti yote ya Taita Taveta, hata ukitembelea wakulima utaona ati hakuna kitu wanafanya, labda wale wa mifugo tu ndio wanajishughulisha na mifugo zao, na ikiwa kumekauka sana, saa zingine inabidi watafute nyasi kutoka maeneo tofauti tofauti kule pengine kulikuwa kumenyesha vizuri.
Naam. Naam.
Otherwise, kwa wakati huu ikiwa kuna ushauri wowote tunatoa ni kwamba pengine wakulima wajaribu kufanya kitu kinaitwa kitchen gardening, kupanda tu mboga kidogo ambazo zinahitaji maji kidogo.
Kitchen garden. Naam.
Wanafundishwa na hawa maafisa wa agriculture jinsi ya kukuza vitu kama sukuma wiki kutumia magunia.
Ndio.
Gunia halihitaji maji mengi, na kuna wengine ambao wamekuwa sijui wanaziita sunken garden, wanachimba shimo kuelekea chini, alafu wanatumia mulching kwa wingi na wanamwaga maji kidogo tu kwa sababu ya kuraise mboga za pale nyumbani.
Yes. Naam. Ndio.
La sivyo kwa msimu huu kuanzia mwezi wa 5 hadi tuseme mwezi wa 10 bado kutakuwa na ukame ambao utaendelea. Mara nyingi watu wanahimizwa wapate kupanda miti, lakini changamoto moja ambayo tunayo wakati tunapanda miti ni nini tunafanya kuhakikisha ya kwamba hizi miti zinakuwa, kwa sababu kwa maeneo kama haya yetu ya Taita Taveta, ikiwa utapanda mti na ushughulikie, bila shaka utakauka kwa sababu ya ukosefu wa maji.
Naam. Aha.
Jackson Kilonzo, Mwanedu FM.